Habari ndugu zangu, karibuni kwenye Elimu Mtaani. Leo kwenye Elimu Mtaani tunajifunza juu ya utapiamlo. Tutaangalia aina za utapiamlo na sababu zake. Pia tutaangalia jinsi ya kuwagundua au dalili za hawa watoto wenye utapiamlo. Utapiamlo mara nyingi huwa tunaangalia au huwa tuna deal na watoto chini ya miaka 5, toka mimba ikiwa tumboni mpaka mtoto akiwa chini ya miaka 5. Tuna watoto wengi sana mtaani, mitaani, vijijini, sasa vijijini kuna watoto wana utapiamlo lakini hatujui, hatuna habari, hatugundui. Sasa kupitia hii clip au hii video tutaenda kugundua watoto wetu wako kwenye hali gani. Sasa inatakiwa tujue kwanza utapiamlo ni nini. Utapiamlo ni upungufu wa lishe au kuzidi kwa lishe kutokana na ulaji usiofaa. Kuna sababu za utapiamlo ni ulaji duni wa chakula, kwamba tunafahamu huwa tunakula vyakula vingi sana lakini huwa havina virutubisho vya kutosha. Kuna nyingine ufyonzaji hafifu wa virutubisho, kwamba mwili unashindwa kufyonza virutubisho vinavyostahili. Pia sababu nyingine tunasema upotevu wa virutubisho ambao huwa mara nyingi unasababishwa na magonjwa kama kuharisha na magonjwa mengine ambayo yanakuwa yanapelekea utapiamlo. Sababu nyingine tunasema ongezeko la mahitaji ya virutubisho, kwamba mwili unakuwa unahitaji ongezeko zaidi, lakini sisi tunakula chakula kidogo au aina ndogo ya virutubisho. Watu hawa ambao wanatakiwa wale zaidi virutubisho au ongezeko liwe kubwa zaidi katika mwili wao ni mama mjamzito, mama anayenyonyesha na mtoto zaidi ya miaka ya miezi 6. Pia kuna aina za utapiamlo. Kuna utapiamlo wa muda mfupi ambao kitaalamu unaitwa acute malnutrition, na kuna utapiamlo wa muda mrefu ambao unaitwa chronic malnutrition. Sasa kwenye utapiamlo wa muda mfupi ambao ni acute malnutrition umegawanyika, kuna categories ambazo zipo pale. Kategori mojawapo au kategori hizo zipo katika makundi mawili, kategori ziko mbili. Moja tunasema utapiamlo mkali na utapiamlo wa kadiri, ambao kitaalamu utapiamlo mkali tunaita severe acute malnutrition na utapiamlo wa kadiri tunaita moderate acute malnutrition. Je, tutamgunduaje huyu mtoto mwenye utapiamlo? Kwa ngazi ya zahanati, hospitali na nini, tutakuwa tuna vipimo ambavyo tunapima. Lakini pia kuna dalili ambazo zipo hizo dalili ambazo zitakuja kuonyesha kuwa mtoto wetu yuko kwenye kundi gani. Sasa kwenye jinsi ya kumgundua kwa ngazi ya hospitali huwa tunakuwa na hii tape. Hii tape ina rangi tatu ambayo ni nyekundu, njano na kijani. Hii njano ni sehemu ndogo zaidi, kwamba tunaposema utapiamlo wa kadiri ambao ni moderate acute malnutrition, ndo mtoto wetu anakuwa kwenye hii njano hapa ambayo inakuwa kuanzia 11.5 mpaka 12.5. Tunaposema mtoto yuko kwenye nyekundu, ina maana ya kwamba huyu ni severe acute malnutrition. Kwa hiyo nadhani hapo jinsi ya kupima hii inaitwa ni MUAC tape ambayo ni mid upper arm circumference, kwamba hii ni MUAC tape. Kwa hiyo utapima kwa kutumia MUAC tape. Nadhani kwa ngazi ya jamii kuna wale WAF au CHWs ambao wapo kwa ajili ya kupima, huwa anatembea na hizi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi. Pia kuna nyingine tunaita Z score chart. Z score chart ni hizi. Kwa hiyo hii ni Z score chart ambayo ni urefu, ambayo inaangalia urefu wa mtoto kwa umri, ambayo yenyewe urefu wa mtoto kwa umri huwa mara nyingi tunaangalia hapa. Kama mtoto atakuwa -3 kushuka chini, ina maana kwamba huyu mtoto yuko kwenye severe. Na pia akiwa kwenye -2 mpaka 0, ina maana kwamba huyu mtoto wetu atakuwa kwenye moderate acute malnutrition.
Hii hapa ni chati ya mtoto wa kiume ya bluu na hii huko ya pinki ni ya chati ya mtoto wa kike. Huwa zote chati zipo kwenye mahospitali mengi na huwa tunazitumia. Sasa twende haraka haraka kwenye dalili kwa za mtoto mwenye utapiamlo, hasa tukiwa majumbani kwetu. Dalili mojawapo tunasema mtoto kukonda kupita kiasi. Kwa mtoto anapokonda kupita kiasi ni dalili mojawapo ya utapiamlo. Dalili ya pili ni sura ya mtoto kuwa kama ya mzee. Ina maana kwamba sura unakuta ya mtoto haina nuru, inakuwa inajikunja kunja kama ya mzee. Dalili ya tatu tunasema nywele kunyonyoka, kuwa nyepesi. Mara zingine huwa zinakuwa zinabadilika rangi, zinakuwa za kahawia. Na dalili ya nne tunasema kuvimba miguu na tumbo. Huwa mara nyingi watoto wenye utapiamlo tumbo unakuta kuna wengine unakuta ana kitambi nini, unasema mtoto wangu ana kitambi, mtoto ana miaka 2 kitambi kinatokea wapi? Kwa iko inakuwa ni kuvimba tumbo na miguu. Dalili ya tano tunasema ngozi inakuwa ina mabaka mabaka, yani inakuwa ina mabaka mabaka. Pia hiyo ni dalili mojawapo. Na dalili nyingine kukosa uchangamfu, unakuta mtoto wetu anakosa uchangamfu. Kwa hiyo hizo zote tunaita au hiyo zote huwa zinasababishwa na lishe duni. Hizo dalili zote huwa zinasababishwa na lishe duni, ambayo ni hizo lishe duni hupelekea udumavu pamoja na maendeleo hafifu ya ubongo. Sasa kwenye utapiamlo tumeshaona hapa kuna kitu kinaitwa udumavu. Kwenye malnutrition mara nyingi huwa mtoto akishapata malnutrition huwa inapelekea udumavu na pia maendeleo hafifu ya ubongo. Kwa hiyo unakuta watoto wengi huwa hawasikii au hawaelewi wakiwa darasani, hata nyumbani pia. Pia wanakuwa na udumavu, ina maana kwamba unakuta mtoto harefuki, hakui vizuri, yani kwa maana ya kwamba ina maana sababu inayosababisha udumavu ni ukosefu wa virutubisho. Sasa tufanye hapa pia nitakuja kupitisha haraka haraka jinsi ya watoto gani wale nini na watoto gani wafanyeje. Hii ni jinsi ya kumlisha mtoto. Tunasema mtoto chini ya miezi 6 hatakiwi ale kitu kingine cha aina yoyote zaidi ya maziwa ya mama tu. Kwa mtoto huyu tutamjenga, tutamlinda virutubisho vyote. Yaani ina maana maziwa ya mama yanakuwa ame contain virutubisho vyote vyote vyote. Kwa hatakiwi mtoto chini ya miezi 6 apewe kitu kingine chochote tofauti na maziwa ya mama. Kwa maziwa ya mama yana faida zake, nadhani tutakuja kuzielezea mbele tunapozidi kwenda, tutakuja kuzielezea faida ya maziwa ya mama. Pia mtoto kuanzia miezi 7 mpaka 8 anatakiwa aanze kula chakula laini, kwa sababu tumbo lake tumeshafahamu, tunajua kabisa tumbo lake limetoka kula maziwa ya mama. Maziwa ya mama ni mepesi zaidi kuliko kitu kingine chochote, kuliko hata maziwa ya ng'ombe, mbuzi. Kwamba kama maziwa ya mama ni mepesi zaidi, kwa huyu mtoto anapoanza kufikisha miezi 6 na kuendelea na mpaka 8, inatakiwa aanze kula vyakula vilivyosagwa, yani maana vilivyoponda ponda, vyakula laini. Pia tunakuja mtoto wa miezi 9 mpaka 12, yani miezi 9 mpaka mwaka mmoja. Huyu mtoto anatakiwa ale chakula mara 3 kwa siku, chakula ambacho pia ugali atakula lakini ule laini laini. Pia mtoto wa mwaka mmoja mpaka miaka 2, huyu mtoto naye ataanza kujifunza. Yaani utaanza kumfundisha kula mwenyewe kwa mkono, kwa atakuwa anakula mwenyewe na chakula ambacho kinaliwa na familia na yeye atakuwa anakula, lakini angalizo kisiwe chakula ambacho yani asiwe anachanganyika na watoto wenzake ambao wamezidi labda miaka 10, 15. Kwa pale tunakuwa mtoto hatumjengi katika kula. Kwa at least awe anakula mwenyewe. Sasa hapa juu ya utapiamlo sijamaliza, ni topic ndefu sana, ni mada ndefu, lakini kwa leo nitaishia hapa. Safari ijayo au awamu zijazo, kama nilivyosema, nitakuja kuelezea umuhimu wa maziwa ya mama, pia aina za vyakula ambavyo vinakuwa na virutubisho vyote. Kuna makundi ya vyakula, kwa hiyo nitakuja kuelezea pia makundi ya vyakula, tujue vyakula gani au ni makundi gani ambayo tunatakiwa tuyale. Kwa haraka haraka makundi hayo, kuna kundi la vyakula vya wanga ambayo Kwa Kiswahili tunasema vyakula vinavyotokana na nafaka pamoja na mizizi. Kuna makundi ya kundi la pili ni protini, ambalo ni kwa lugha ya kawaida au Kiswahili ni makundi la chakula vinayotokana na wanyama au nyama pamoja na samaki. Kuna kundi lingine mboga mboga, kama tunavyofahamu mboga za majani. Kuna kundi lingine matunda. Kuna kundi lingine la vitamin. Tunafahamu kwamba kwenye kula watoto wengi inatakiwa wale vyakula vyenye vitamini. Kwa tutakuja kuvichambua zaidi ni vyakula gani na makundi gani yako wapi na nini. Asanteni sana kwa leo, naishia hapo, lakini baadaye nitakuja kuwaelezea juu ya makundi ya vyakula pamoja na ulishaji wa mtoto. Asanteni.